Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Ukiwa 255 nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla au USA, katika state yoyote ambayo umechagua kuishi, ni kukumbushe tu kwamba hii ni Highlighted Voice ya John Justin John Aleti kutoka katika studio za Ga Power TV. Yes, mapenzi bwana, mapenzi ni maisha halisi. Yaani mapenzi ni kitu ambacho hakikwepeki. Mapenzi ni maisha ambayo tunaishi, tutaendelea kuishi nayo na tutayaacha. Nasema hivi kwa sababu tu katika mwezi wa Malavidavi, mwezi wa Valentine Day, lakini wakati huo watu wanasherehekea wakisubiria ile siku ya wapendanao, lakini huo huo muda kuna watu wengine mapenzi yanawaumiza kweli kweli. Napata ujasiri wa kusema haya kutokana na baadhi ya posti ambazo nimekuwa nikikutana nazo katika mitandao ya kijamii, lakini sampuli ya story ambayo nitaenda kuizungumzia siku ya leo ni story ambayo ameiposti CEO wa Konde Gang. Hapa namzungumzia Jeshi Harmonize Tanzania. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Insta story aliposti ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka hivi, ngoja nikusomee. A lot of beautiful girls have been trying to make me fall in love again because they know for sure I got a soft heart that when I give, I give for real. Can be a friend, a husband, a provider and the best father. I do appreciate for the love being shown to me. Akaweka alama ya kopa, alama ya kushukuru, but you know what, my heart is crossed as kuna neno zito kidogo hapa nadhani utaliona mwenyewe. Akaendelea kwa kusema, hope this is not gonna be forever. Pray for me so that one day my heart can accept someone's daughter. I'm single again. Akakialama kama cha kusikitika hivi, lakini akuishia hapo. Harmonize akaendelea kwa kusema katika post nyingine, hii ni Insta story yake, akaendelea kwa kusema, akaweka neno fulani hivi ambalo ni tata kwa kweli siwezi kulisema. Akasema, I remember those day my account was 000 for someone's happiness. Ulipofika muda wa kuachwa nikaachwa kama upepo. I'm talking about someone you don't know. Make sure how I'm talking about someone you don't know. Make sure huingizi jina la ex wangu yoyote. Sio kila mahusiano yangu unajua. Stay single, lichi, stay sex. Hayo ni maneno ya msanii Harmonize ambayo aliweza kuyaposti kupitia Insta story yake, lakini hii ni njia ambayo anaitumia kueleza zile feeling ambazo alikuwa nazo. Lakini nikukumbushe tu hapo nyuma kwamba Harmonize alikuwa kwenye mahusiano na Kajala Frida. Huyu ni mwigizaji kutokea nchini Tanzania, na waliingia kwenye mahusiano wakaachana, lakini tena wakaja kurudiana, lakini mpaka hivi sasa wameachana. Sasa msanii Harmonize kuandika katika ukurasa wa Instagram pekee kuwa yuko single ameona kama haitoshi. Harmonize ameendelea kueleza hisia zake tena kwa kuweka bango zito sana. Ili bango nikukumbushe kwamba hapo nyuma alikuwa ameweka picha yake yeye na Kajala, na pale kulikuwa na kineno kikubwa sana kikisomeka kwamba lovers. Bosi huyu kutoka Konde Gang mara hii ameweka picha yake mwenyewe ambayo picha hii ina maneno yanayosomeka kwamba single again. Harmonize ameweka bango hili maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ilipowahi kukaa bango kubwa likuonyesha yeye akiwa na Kajala. Nikusiendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, hapa naizungumzia Instagram au Twitter, ambapo akaunti zote mbili zinatumia jina moja tu la Ga Power TV, ili kusudi uweze kupata taarifa mbalimbali juu ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea katika mazingira yanayotuzunguka. Nikukumbushe tu kusubscribe, kushare, kulike na comment. Mimi naitwa John Justin John Allet. I say see you next time.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.